Moja kwa moja kutoka hapa Benki ya Biashara NBC ambapo kunafanyika mkutano na waandishi wa habari. Tunajiunga na mwenzetu wa Bodi ya Ligi Pancras atatujuza kinagaubaga kinachojiri kutokea hapa.
Naam, karibuni kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo nambari 204 ambapo Azam FC watakaribisha Simba Sports Club. Mbele yangu ninaye kocha wa Azam FC Bruno Ferry atakwenda kuzungumza nanyi wao kama Azam wamejiandaje kuelekea mchezo wa coach. Welcome. Talk to the media about your preparations towards the coming match against Simba.
Good morning. One more time, we know that it will be a very difficult game for us. We have a plan, we have a project. So I think we are ready to play this game. And of course, we hope for the best. But for tomorrow, this is not my biggest fear. My biggest problem is about the referee. Normally, I don't like to talk about it, but with what's happened recently, I have to talk. The first time I talk about the one time I talk about the referee, it was after Yanga game in the first round. Even we lost the game, I said the referee make a very good performance. The other point was after Dodoma, because I think that all of you, you remember when Lusajo, who is here with me, scored a clearly goal. A goal who technically he cannot be offside, but they decide that it's offside. And Monday, so it's not far, it's 2 days ago, Kipre scored a fantastic goal, drives the ball alone, doesn't touch any opponent players, score the goal, at the end, no goal. How it's possible, I don't know, because there's no justification about it. 2 hours later in Dar es Salaam, there's a team, the name is Tabora, who score a goal, who score a clear goal, because the ball is inside the goal, minimum 1 meter, at the end, no goal. So that's not the first time that there is some, let's say, strange decision. So tomorrow, we don't want to have strange decision against us because we won't accept it. We won't accept it. I think that in this country, you have very good referee. You have top referee, and I hope that tomorrow it will be one of them. I wanted to talk after the final against Simba in the tournament, because the performance of the referee was a disaster. But I decided to not talk, and I said, let's stay focused about the championship and the cup. So tomorrow I want to talk, because I think at one moment it's too big and it's enough. So we want to be refereed fairly. We want to have the same treatment than the other team. That's what we want for tomorrow. The best team will win tomorrow if there is a winner. The best team will play the best game will win, and that's all. So I think now it's time to say this because they need to understand that now we are close to the end of championship. Each single point is important. At the moment we are in second position because we won 17 games, we score 52 goals, and nobody give us a goal, nobody give us a point. We made it by ourselves. So we want to continue like this. It's not the referee who have to decide the issue of the game. It's the two teams who fight on the pitch who should decide the issue of the game. And that's really hope this is what's happened tomorrow. After Dodoma, I said that it's not easy, and I confirm what I said. It's not easy to be referee, and I understand perfectly. So that's why it's important to say that now it's time to help them. And I think now it's important that maybe for next season, maybe they talk about it, I don't know, maybe it's a project. It's important to have the video assistant for next season. Like that, everything will be clear for everybody, for the referee, for the team, and you won't have any complaint about it.
Coach, you're going to play against Simba, one of the best team which have got very quality players, just like Azam FC. Now you are ahead of Simba at the league table for the difference of 4 points. Do you have any pressure?
I think that a lot of people doesn't imagine this situation at the beginning of the season. And it's maybe a new situation now because we have only 5 matches to play until the end of the season. We will do our best, of course, to stay in this position. Like you said, and there's no discussion about it. We play a team with top players, with a lot of qualities.
Tomorrow our game should be perfect defensively and offensively. We know we have confidence because we have confidence in what we are doing. We have confidence in our project. We have confidence because we are working hard. And let's hope the best for tomorrow.
Swali kwa mwalimu. Swali. Karibu.
My name is Salom Pelengo from Channel 10 and Magic FM. Coach, the game tomorrow is going to be a determination of how the league table will be looking. The results are going to award points to either you or Simba who are going to win the game. How pressured is your side, and regarding to what happened last time in Mwanza? You took the lead, you were dominant throughout, and Simba came to equalize. Do you think the pressure will affect the performance of your players heading to tomorrow's game?
Honestly, we don't have any pressure. I think it's not us who should have the pressure. In our position, we don't have the pressure. It's an important game, but it's not a decisive game, because after that you have 4 or 5 matches, 4 for us, 5 for them. So it's not decisive, but you will, of course, if one team win tomorrow, it will have an advantage to the other one. That's sure. That's what I prefer to say, not decisive game, but very important game. About Mwanza, we made a good game, but it's one of our problems. We were not efficient in the box, in the opponent box. That's why we didn't score another goal and to be more relaxed in the game. So I hope that tomorrow, we know that when you play this kind of team, you don't have so many chances to score. That's why it's important to be efficient and in the box, of course, because we know that they are performant in what is set pieces. So it's something that we need to manage.
Swali kwa mwalimu.
Good morning, Coach. My name is Sostenes Ndunguru from Red Media. Coach, you played with Simba, I think 2 weeks ago. It was a final in Zanzibar and you lost 1-0. My question is, what did the lesson you took from the last game ahead of tomorrow's game? Of course, what can we expect the difference between from the last game ahead of tomorrow's game?
My answer will be a little bit what I said just before. It's to be efficient in the two boxes. If you remember, in final, we have opportunities to score, to make the difference. We didn't do it. And defensively, we need to be very concentrated with a big discipline on what will be on everything, all set pieces, sorry, because they are very efficient in this kind of situation. So that will be the 2 points when we need to be almost perfect.
Swali kwa mwalimu.
My name is Clifford from Channel 10 and Magic FM. Coach, you are going to play against a strong opponent, but also in their game they have some weakness, but also the areas which they have weakness, the areas which you have shown some strengths in this season. One among the areas is especially in the final third. Your team has got players who are learners, who receive the ball in spaces, and your opponents for tomorrow's game, likely they are leaving a lot of spaces in front of their central defense. Should we expect you to utilize that space which they are leaving in the game tomorrow, especially considering the importance of the game?
When I said we have a plan, and of course in the plan you should have different options, you understand? If offensively, you should have different options. So we work on it. We don't prepare the game today for tomorrow. We prepare this game for a long time. We have an idea about it and what we want to do. Of course, we watch Simba game, we watch a lot of video, we know how they play, but in this kind of situation, you need to surprise your opponent if you want to have a chance to win. So this is what we will try to do tomorrow.
Thank you so much.
Naam, thank you so much, coach. Now let me welcome the players. Naam, alikuwa mwalimu Bruno Ferry akizungumza namna gani wao kama Azam FC wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho, namna mbinu watakazozitumia kwenda kuwa challenge wapinzani wao. Na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Lusajo Mwaikenda, atakwenda kuzungumza nanyi wao kama wachezaji wamejiandaje na saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba. Lusajo, karibu sana.
Za asubuhi waandishi wa habari.
Salama.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Nilipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Timu kama timu iko vizuri, wachezaji wenzangu wana morali ya hali ya juu, ukizingatia tumetoka kushinda mchezo wetu uliopita, kwa hiyo gap la kuelekea mechi kwa kipindi hichi tunachomalizia gap linakuwa ni dogo. Kwa hiyo ni kama tunafanya recovery kuelekea kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo mimi naamini walimu wetu ni wanaijua Simba na sisi hapa wenyewe tunaijua Simba kwamba ni wana wachezaji wazuri na wana walimu wazuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajuana. Mimi naamini kwenye mchezo wa Simba na Azam huaga mechi inakuwa nzuri na kila timu ipo kwa ajili ya kutafuta point tatu, lakini sisi kama Azam FC katika mchezo wa kesho tutaingia kwa ajili ya kutafuta point tatu na kusikiliza maelekezo ya walimu wetu. Naamini tutapata point tatu katika siku ya kesho.
Swali kwa mchezaji. Karibu sana.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Wengi mchezo wa kesho tunaamini kama ni mchezo wa maamuzi kwenye nafasi ya pili, japo ligi bado ni marathon, bingwa bado hajapatikana. Kwenu nyinyi kama Azam FC kuna ugumu kiasi gani kwenda kucheza kwenye mchezo ambao wengi tunaamini unaenda kuwa ni wa maamuzi kwenye nafasi ya pili, au kama sio nafasi ya pili basi hata kujiwekea njia nzuri ya kwenda kushindania ubingwa?
Sisi kama Azam FC tulikuwepo na malengo yetu panapo ligi ilipokuwepo inaanza. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi tupo ndani ya malengo, na Azam FC ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua katika situation kama hizo. Kwa hiyo naamini kwenye kila mchezaji aliyekuwepo Azam FC kwenda kuipambania timu katika siku ya kesho ili kuweza kupata point tatu ili kuweza kuyakimbilia malengo tuliyokuwepo tumejiwekea katika mwanzoni mwa msimu.
Swali kwa mchezaji.
Kwenu nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi, kambini kuna maandalizi ya kitofauti ambayo mnayafanya sasa hivi, ambayo yako tofauti na mechi zingine, kwa sababu hii ni mechi kubwa. Je, kwenu nyinyi kuna maandalizi ya tofauti na mnavyokuwa mnajiandaa na mechi zingine?
Ukizingatia mchezo dhidi ya Simba ni mchezo wa pointi tatu, na ukizingatia mchezo ukicheza kama na timu labda tuseme let's say Mtibwa labda Kagera, ni mchezo nao wa pointi tatu. Kwa hiyo hamna maandalizi yoyote ya ziada eti yanayofanyika kutafuta pointi tatu kati ya Simba au kutafuta pointi tatu kati ya Kagera. Maandalizi ni yale yale. Sisi kama wachezaji tupo na focus zetu ambazo walimu wetu ni wametuelekeza na bado wanaendelea kutuelekeza mpaka session yetu ya mwisho ya leo tutaendelea kupokea kama tunavyopokeaga kwenye mechi zingine. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa pointi tatu haujalishi eti kusema eti leo ni unacheza na Simba eti ujiandae hivi, leo unacheza na EF ujiandae hivi. Ni michezo ya pointi tatu na maandalizi yote yako sawa.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwanza nianze kuwakaribisha wa mashabiki wa mpira mzuri katika siku ya kesho waweze kujitokeza uwanjani kwenda kuangalia timu zinavyoweza kupambana. Mimi naamini timu ya Azam FC na Simba ni timu nzuri na zinaweza kucheza mpira mzuri, kwa hiyo kutakuwa na mechi nzuri ambayo itakayopatikana siku ya kesho. Pili, niweze kutoa nafasi ya upendeleo kwa mashabiki wa Azam FC waweze kujitokeza, yani waweze kujitokeza katika siku ya kesho ili kuangalia timu yao, kwani bila wao sisi sio kitu. Wao ndio wanaotupushi na tunapambana kwa ajili yao kuweza kuwapa furaha katika siku ya kesho.
Nashukuru sana Lusajo.
Shukrani sana.
Naam, Lusajo akiwa anakaribisha mashabiki wote wa Azam FC waweze kujitokeza kwa wingi hapo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 12:15. Mpaka sasa tumefika tamati katika awamu hii ya kwanza, na sasa niweze kukabidhi kipaza hiki kwa Omari kutoka Azam FC, kutoka Azam Media, aweze kuendelea.